Mmetisha sana Mbozi, mmetisha. Ndugu mwenyekiti, nimefanya kampeni kwa siku 60 jimbo la Mbozi lenye kata 11. Nimeenda kata zote 11 kwa 100%, lakini nikafanya kampeni kwenye vijiji vyote vya jimbo la Mbozi lenye vijiji 62 na nimezunguka vijiji vyote 62 kwa 100%. Nimeenda kwenye vitongoji ambavyo vimechangamka, vitongoji 35. Kwa jumla nimefanya mikutano 97, na huu mkutano wa leo ni mkutano wa 98. Nimeomba kura za Mheshimiwa Rais za kutosha, nimeomba kura za mbunge ONESMO MKONDYA, nimeombea madiwani wangu 11 kura za kutosha. Na kesho wanambozi wamenithibitishia kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan anakwenda kupata kura nyingi za kishindo. Na mimi naomba wanambozi ambao mko hapa, twendeni tukavunje rekodi ya kumpa Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kishindo. Na hayo ndio yatakayokuwa maendeleo yetu. Tunao mahitaji mengi jimbo hili, tunao mahitaji makubwa. Ili tuyapate haya kiurahisi, lazima rais wetu akiangalia Mbozi anaziona kura nyingi za kishindo. Watakaompa mama yangu kura nyingi, punga mkono namna hii. Kwa hiyo mwenyekiti pamoja na uongozi wote, nimeomba kura kwa kishindo, na mikutano yote ilikuwa kama mnavyoona mkutano huu. Watu wamejitokeza, watu wametoa ushirikiano, timu kampeni yangu imefanya kazi kubwa, lakini madiwani wangu ambao nilikuwa na wanadi wamefanya kazi kubwa, na viongozi wa chama ngazi zote. CCM oye! Naomba niseme machache ili mwachie mwenyekiti wangu awanadi madiwani wote 11. Tunafahamu tuna changamoto ya barabara Mlowo Kamsamba, na rais alipokuja hapa nilimuomba changamoto hiyo itatue, na mama alisema Mkondya usipate shida, barabara inakwenda kujengwa. Hapo vipi? Hiyo ndiyo itakayokuwa kazi yangu ya kupambana kuhakikisha barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini jambo lingine, Mlowo hii kama tunavyoiona, Mlowo umekuwa mji wenye hadhi, mji bora, na ndio umebeba mkoa wetu wa Songwe. Sasa kwa hali hii hatuna lami hata moja. Lami pekee tulionayo ni hii barabara kuu. Kwa hiyo tuna lami 2% tu, ndugu mwenyekiti. Na mipango yangu nikiingia baada ya kesho watakaponitiki ni kuanza kupambana miaka hii mitano, wanamlowo wapate lami kwenye barabara zao za mitaa, angalau kwa sehemu ile 2030 nije nitoe hesabu kwa wanamlowo, nije nitoe hesabu kwa wanambozi. Lakini hapo mambo machache niliyoahidi, nilishatoa gari la muziki na vyombo vya muziki, gari milioni 25 na vyombo vya muziki milioni 25, jumla milioni 50 kama sehemu ya faraja kwa wananchi wa jimbo la Mbozi nikiwa kama mdau. Na nimeahidi kuongeza gari lingine litakalotoa msaada kwa mwananchi ambaye amepata shida ya kufiwa, tunatoa mwili mochwari kupeleka nyumbani. Wanambozi hapo vipi? Wana michezo wao wanaelewa. Kuhusu umeme najua changamoto zote, kuhusu maji nimeona changamoto zote. Imani hii ambayo wanakwenda kutupa wanambozi inakutegemea wewe na mimi, inatutegemea sisi kuhakikisha wananchi hawa wanapata maendeleo. Na nikuombe mwenyekiti, pale nitakapokuhitaji kunisaidia kusukuma juu ya maendeleo ya jimbo hili, usije ukasita, wewe na kamati yako ya siasa, kamati ya siasa wilaya na viongozi wote. Wananchi hawa kesho wameahidi kupiga kura kwa wingi, kwa amani, kwa upendo na kwa umoja. Mbozi hakuna fujo yoyote, na kuhakikishia amani kama kijana wa Mbozi.